Iko kama kawaida, kicheko cha kiubingwa hicho.
Kicheko cha kubingwa ndio kinakuwaje yani? Hebu tuonyeshe basi.
Yaani ukiona kicheko hiki ujue kombe lipo karibu.
Hebu tuzungumzie mchezo wa leo, unaonaje performance ya timu yako dhidi ya Singida Fountain Gate?
Mimi mnyoo wangu ni ule ule ndugu yangu. Yaani ukiniambia performance, yaani naweza nikakwambia kwamba ule wembo unaomnyoaga miaka nenda rudi tangia pande kwenye ligi, mnyoo wangu ni ule ule. Basi nikimnyoa huku, basi nikimnyoa na huku, huaga nambakizia hapa. Kwa hiyo sasa msimu uliopita nilikuwa namnyoa huku, nilikuwa namnyoa huku nambakizia hapa kiduku kile. Sasa leo hii nimekwangua kile cha katikati. Sasa kwenye mzunguko wa pili nitakapoenda kule lichi kwao, atamke mwenye nimnyoe kidevu au niendelee kunyoa masharubu haya. Singida aka mkulima kutoka shamba, tangia pande kwenye msimu wa ligi hii hapa ya Tanzania bara hii hapa hii, hajawahi kuchukua pointi 3 kwa Yanga, hata pointi moja yenyewe hajawahi kukuta. Ila ukiwasikiliza kwenye media unaweza usilete timu uwanjani, ila ukutana nao uwanjani unajipigia tu. Kwa hiyo sasa tuambie kwamba hizi ni salamu kuelekea tarehe 5. Siku leo tulikuwa tunakuja kufanya mazoezi. Leo tumefanya mazoezi warm up hii ujue. Kwa hiyo hizi salamu hizi tunaomba ziende siku ya tarehe 5 huko.
Lakini mtani anasema kwamba Singida mara nyingi unamfunga kwa sababu ni tawi lako. Unazungumziaje hili?
Kwanza nimwambie huyu mtoto wa Mudi aka Mwakalobo, mimi sina mtoto anaitwa Singida Big Star. Mimi tawi langu katika Tanzania hii alikuwa ni Toto Africa yuko Mwanza ambao kaporomoka daraja. Hawa wengine sijui Singida Fountain Gate, sijui Singida Big Star, hawa wana wao ni washindani katika ligi hii. Kwa hiyo huyu mtoto wa Mudi anayeongeaongea, naona kilichomkuta kwenye mechi za kimataifa huko, naona bado hajakaa sawa. Kwa sababu unapokuja kuzungumzia kwamba Singida Fountain Gate ni kama tawi langu. Jana yule mtoto wake yule Azamu yule mfunga madishi juzi ilikuwaje hapa mpaka akachukua milioni 500 kwenda kumwahidi kwamba ukichukua pointi 3 za Yanga nakupa milioni 500. Jana yule naye tawi langu, kwa sababu Azamu na Simbilisi ni shamba la Bwana Heli, mbuzi wa Bwana Heli, pipa na mfuniko wale. Je, na yule naye nilomnyoa hapa. Kwa hiyo nimwambie katika nchi hii mimi sina rafiki na sina timu yoyote zaidi ya watoto wale, sijui miaka ijayo ya mbele mbele kunaweza kupanda daraja. Kwa hiyo tuambie kwamba yoyote anayekuja kwangu mimi namnyoa kustahili na nywele alizokuwa nazo. Kwa huyu tarehe 5 sio mbali, si Jumatano. Je, nikimnyoa naye mwenyewe tarehe 5 atasemaje? Tawi langu ni mtoto wangu yule au? Kwa hiyo tumwambie akiona mwenzie ananyolewa na yeye haina budi kutia nywele zake maji. Kwa hiyo mwambie najiandae. Tarehe 5 bado wiki moja. Kesho Jumamosi, Jumapili, wiki inayoanza Jumatatu huko. Hiyo inaitwa wiki ya nenda kwa usalama, nenda kwa tahadhari. Hizi salamu zitakuwa zimemfikia popote alipo, au amejichimbia au yupo sehemu. Yaani nakwenda kumwamba mapema tu. Naona kwenye mchuano wa kimataifa kwa alikoguduliwa kwa kanuni kule, naona bado hajakaa sawa. Wala kina Mwakalobo tena mimi na mnao, iwe kesho, kesho kutwa, iwe usiku, iwe alfajiri, iwe mchana, iwe mbinguni, iwe katikati ya mbingu, hata tujifukie chini. Kwa pira lile bovu nikimwangalia Simbilisi ni sawa sana Dodoma Jiji. Utofauti ni Dodoma Jiji aliochangamka. Hata wale Waarabu waliocheza nao wenyewe wale sawa sana Dodoma Jiji. Utofauti ni Dodoma Jiji aliochangamka. Kama uamini, tarehe 5 nakwenda kukutana na watoto wa Mudi hapa hapa Benjamin Mkapa. Hapa ndo nakuja kumfundisha mpira unapigwaje pigwaje na wanaume anachukuaje pointi 3. Na yule Mwarabu na yeye nitakwenda kukutana naye kwenye hatua ya makundi. Naenda kuja kumwambia mpira linapigwaje pigwaje na wanaume anachukuaje pointi 3. Nikiangalia wote wawili wale, Mwarabu ana pointi zangu 6 kwenye hatua ya makundi na huyu Simbilisi ana pointi zangu 6 kwenye ligi kuu. Hakika na kwenda kuwawamba mapema tu. Wale walikutana pipa na mfuniko, ndio maana mpira wote wakawa wanacheza kugongana gongana. Kama uamini, subiri tarehe 5 uone ninavyokuja kumwamba hapa. Mpaka sasa hivi naongoza ligi. Majuzi nilivyomwamba ndugu yake mfunga madishi nilikuwa naongoza kimagoli, ila leo naongoza kipointi. Sasa hata likicheza kesho, hata likishinda kesho, haliwezi kunikuta nini kimagoli, tutalingana pointi, ndaongoza kimagoli. Sasa siku ya tarehe 5 atanikuta nikiwa juu naongoza kimagoli, alafu tunamwambia sasa nikikugonga nazidi kujikita juu naongeza pointi 3. Alafu ukinifunga unanitoa juu. Natokaje kwa mfano kwa pila lile la Robert mwenye jina jepesi kama mgogo, nakuja kumnyoa mapema, nakuja kumgaragaza mapema tu. Hana mpira yule shehe. Makelele.
Lakini mashabiki wa Simba wanasema kama nyie mnawashikia nafasi tu, hamtakaa pale juu kwa muda mrefu.
Kwanza muda waliozungumza ni muda gani wakati wanatoka kwenye mechi za kimataifa au wamezungumza muda gani? Maana nimeangalia hata uwanja ndege uteremkaji wao hawajateremka hapa, wameteremka Mbezi kule kwenye vimbinyiko kule. Sasa sielewi hayo maneno wamezungumza akiwa wapi, kwa sababu wanaposema kwamba walitukamatia tumewakamatia nafasi. Sasa okay, tuseme hivi, sisi ujue uoga tunaongea kidogo, vitendo vingi. Sasa wao wenyewe walikamata kwenye ligi wakasema joto joto joto, sasa tumewashusha. Sasa tulikuwa tunaongoza kimagoli, sasa hivi naongoza kipointi. Sasa akija kucheza kesho kwenye ligi alikuwa na dharau dharau, anasema ligi gani wakati anashiriki kwenye michuano ile ambao Kwenye mechi ya kimataifa anaisha robo finali. Hilo zibuka juzi ameweza robo finali, anaisha robo finali. Sasa tarehe 5 nakwenda kukutana naye nikiwa namzidi kimagoli. Sasa kama kidume kweli, mwambieni aje anishusha achukue pointi 3 kwangu. Hakika nakuja kumuuliza wale magoli alimfunga Kibu Denis hapa. Zile mbili zile mnazikumbuka kwenye ligi kuu. Yule Kibu Denis yule mpaka leo mimi namuota. Bado yule namnaye yule.
Na tarehe 5 atakuwepo.
Nimekwambia Kibu Denis yule ni mambo ya ukinyemba, hatuona mpira wowote. Sasa
Atakuwepo Kibu Denis, atakuwepo Onana, atakuwepo Baleke. Wewe uogopi?
hivi Onana unamzungumzia ni mwana Walabuni kwa anazunguka tu na bukta tu ndani, au Onana yupi? Mpaka sasa hivi ukiingia kwenye Twitter yao wanakuambia yule kakalia kutikavu. Pale watoto wa Mode hakuna cha Onana, hakuna cha Boko mpaka avuje damu ndo atoka damu. Yaani akushinda kwa Boko mpaka atoke damu ndo anapata goli. Nimekwambia jamani, waandishi wa habari si mtakuwepo tarehe 5 hapa. Pila hili nopiga pila winome. Hebu angalia zile blockbuster ninazopiga.
Pila gani linaitwaje?
Pila winome. Wewe angalia pila unaopiga sasa hivi, pila winome. Hebu pila la kujidai, pila la hatu hakuna kukamata moyo hivi.
Kwa nini mpira inome?
Hebu angalia yule golikipa wa kwanza unafikiri katoka kwa sababu gani? Mishuti hiyo ya Max Nzengeli hata kuchomekea. Zile blockbuster anazopiga Max Nzengeli, ukidaka maini na figo na bandama lazima zigawanyike. Kwani Manula mpaka sasa hivi mwaulizo watoto wa Mudi, Manula yuko wapi? Na kama haonekani kwenye ligi hii, kilichomponza ni nini? Blockbuster za Aziz Ki aka Funguo. Tulimnyoa hapo na mbele, alikuwa anajaribu kudive kufuata ile mipira ya Aziz Ki. Mpaka leo yuko Morogoro, figo na mabandama vimeshagawanyika, viko upande upande. Kwa hata golikipa huyu, kwa taarifa nilizozipata, hataonekana mechi kama 10 kutokana na madhara aliyopata kufuata mipira ya Max Nzengeli aka Afsa kuchomekea, unaweza ukamuita Mbappe. Kwa hiyo tuambie, niletee Boko, niletee Chama, niletee sijui Onana, yani wale wote ikiwezekana hata bosi wao Mudi siku hiyo nileteeni hapa aje acheze. Na gonga siku hiyo yule mpaka. Yani siku hiyo labda asilete timu uwanjani. Ila akitia maguu tu hapa Benjamin Mkapa na kuja kumuamba yule na mnaye na usongo naye, hakuna jitu ambao ni namnalo kama watoto wa Mode. Yani namnao. Sasa hivi tumeshamaliza game hii hapa. Nishamlamba huyu mkulima kutoka huko amesha kulima alizeti huko. Nishamba majembe na shoka naenda kulima huko. Sasa naingia mafichoni. Nikija kuchomoka kwenye poli hili. Eh bwana, Simbilisi huyu hapa aka mtoto wa Mudi aka Mwakarobo. Eh bwana, tarehe 5 waandishi wa habari mje kwa wingi. Muone anavyokuja kumwamba mpaka anakuja kukimbiza timu uwanjani. Miaka ya nyuma nilishamdundaga hapa hapa Benjamin Mkapa mpaka akakimbizaga timu uwanjani. Tarehe 5 hii anakwenda kujirudia tena. Hakika siku hiyo nampigia pira kifurufumbi, pira winome, pira uyangasule. Eh bwana, asipotoa timu uwanjani 10 zinamuhusu. Yaani wale mimi namnao, maana lile toto lile maana halieleweki kwa sababu kwenye hatua makundi linaisha robo finali. Ukija kwenye michuano iliyochipuka juu juu linaisha robo finali. Hili jitu tuliiteje? Hili linaitwa likina Mwakalobo.
Mzee wa Utopolo, haya maneno yote unayotoa ni baada ya kufunga Singida au unayatunza kwa sababu unajua tarehe 5 hapo kuna kivumbi ujue?
Usiangalie kumfunga mkulima kutoka Singida, angalia na alioahidiwa milioni 500.
Nani?